Bwana Yesu wasifiwe sana. Na naitwa Reverend Joseph Kamau Ndiritu, ninahubiri na huduma ya Christian Outreach Ministries Worldwide iliyoko hapa Mombasa. Na kwa leo niko na ujumbe ambapo ujumbe wangu uko katika kitabu cha Exodus ama Kutoka, mlango ni wa 23 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi katika Exodus chapter 23 verse 1 in New International Version inasema hivi: do not spread false reports, do not help a guilty person by being malicious witness. Another translation ya King James Version inasema hivi: thou shalt not raise a false report out, nor thine hand with the wicked to be a malicious witness. Another translation inasema hivi: you shall not pass along false rumors, you must not cooperate with evil people by lying on the witness stand. Inamaanisha hivi, neno la Mungu linatukanya kila wakati kutozungumza ama kutotoa ripoti ambayo ni ya uongo. Ninapozungumza hivyo na unapochunguza katika dunia yetu, dunia yetu imejaa false reports. Watu wengi wamepata ujumbe, wengine wanaupata social media na wanauzungumza pasipo kuangalia uhalisi wa ujumbe ule. So watu wengi wamezungumza uongo, kwa sababu unapozungumza kitu ambacho hauna uhakika nacho inakuwa ni uongo, kwa sababu wewe mwenyewe haujui na unakuwa chombo cha kueneza ule uongo. Na ule uongo ukiuangalia katika umakini, kuna mambo matatu ambao ule uongo unaharibu wakati ule unapoeneza ujumbe wa uongo. Jambo la kwanza ambao unaharibu ni kwamba unafanya watu wapate uamuzi usio wa sawa kwa sababu ya ule ujumbe ambao umeutoa. Hiyo ndio jambo la kwanza. Unafanya watu wawe na wrong decision. You are making people to have wrong decisions just because of the information that you have shared on social media, on any other platforms. And number two, you stimulate negative public emotions. Unafanya wale watu watakaosikiliza ule ujumbe wako wanakuwa na negative emotions just because ya ule ujumbe ambao wameupokea kutoka kwako. Kwa hivyo ndio sababu neno la Mungu linatukanya ule ujumbe ambao hauna uhakika nao, achana nao, kwa sababu utakapoutoa utakuwa na negative report kwa watu, watakuwa na maamuzi mabaya, watachukua sheria mikononi. Kwa hivyo chunga ule ujumbe unaoutoa kwa watu, kwa sababu ujumbe wako unapoweka kwa social media watu wengi wanauchukua na wanakuwa na wrong decisions. Jambo la tatu ni kwamba the negative reports inapose serious threats to public safety and social order. Inafanya watu wachukue maamuzi mikononi mwao. Kwa mfano, unaposema kabila fulani imeonewa na kabila fulani, unamaanishaje? Unamaanisha lile kabila linaloonewa lichukue mamlaka kujitetea. So, na kama ule ujumbe ulioutoa ulikuwa ni wa uongo, unasababisha vita kati ya jamii kwa sababu ya ule ujumbe wako. Kwa hivyo chunga usiwe apateka. Chunga usiwe ni mmoja wa kueneza uvumi ambao utachoma nchi yetu, ambao utachoma makanisa, ambao utachoma nyumba za ibada kwa sababu ya ujumbe wako. Kwa hivyo chunga ule ujumbe unaoeneza. Tumesoma vizuri katika neno la Mungu ninapotamatisha ujumbe wangu kwamba do not spread false reports. Do not spread false report. Usieneze ujumbe ambao sio halisi. Kuwa halisi ni kumaanisha kama hauna uhakika na ule ujumbe, kwa nini ueneze? Kama hauna uhakika na chenye umekipata kwa social media. Nimeona watu wengi wanashare pictures za information ambazo hawana uhakika na zile information. So wakati unaeneza information yoyote, ujiulize ndani ya akili yako, hii information yangu itaharibu amani ya watu? Je, mwenye atakaichukua ataichukuliaje? So let us be our brother's keeper.
Kwa kueneza ujumbe ambao unaleta uwiano, ujumbe ambao unaleta umoja, ujumbe ambao unaleta upendo. Mungu wa amani awabariki sana.